Kama nilivyotangulia awali kuzungumza kwamba leo tutakwenda kutazama Uwahabi mtandaoni, na nimekutana na klipu hii ambayo tutakwenda kutazama muda mfupi.
Sah. Sahih.
Imeulizwa swali na baada ya swali yakaja yakajibiwa majibu, likanipa kwa kasi kidogo.
Sahih.
Sasa nilipenda kwanza twende tukaitazame hii klipu na kisha baada ya hapo labda unalo la kutia nyama ili tuone mambo yanaendaje kutokana na swali lilojibiwa na majibu yaliyotolewa.
Sah. Ulizo sahih.
Twende tukaisikilize klipu hii.
Tayib.
على الجبين أو ضمه إلى الصدر كما يفعله بعض الإخوان من المسلمين ومن مختلف الدول.
لا دليل على ذلك، إنما فعله بعض الصحابة اجتهادا منه. المصحف لا يقبل ولا
Huyu bana ni Salih al-Fauzani, huyu ni mmoja katika wanavyuoni wa Kiwahabi. Huyu bana ameulizwa swali, je, ni vipi hukumu ya mtu ambaye anayebusu msahafu? Maana kuna watu huwa wanasoma Qur'an kisha akishamaliza pale anaubusu msahafu alafu anaukumbatia hivi.
Afana.
Sasa anaulizwa ni ipi hukumu ya mtu ambaye anayebusu msahafu? Salih al-Fauzani amejibu akisema ya kwamba hili suala la mtu kubusu msahafu ni suala ambalo limefanywa na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Masahaba sallallahu alayhi wasallam,
Sasa kama ni jambo ambalo limefanywa na sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, hebu tuendelee kusikiliza hayo majibu yake.
sallallahu alayhi wasallam.
إلا أنه يحترم ويحفظ ويرفع ويستعمل في التلاوة، هذا حق المصحف. وأما أنه يقبل أو يرفع على الرأس هذا من فعل العوام والجهال. نعم.
نعم، بارك الله فيكم.
Naam, lakini anasema ya kwamba mashafu namna ilivyo umewekwa kwa ajili ya kusomwa, kuheshimiwa, lakini litendo la kubusu mashafu pamoja na kuikumbatia ni katika matendo waliofanya watu wajinga, ni matendo ya watu wajinga na wasiojielewa.
Kuikumbatia wajinga.
Haya ndio majibu amejibu Saleh Fauzani. Lakini cha ajabu hapa kuna vitu vya msingi sana. Jambo la kwanza kabisa utaliona hapo hapo, anasema ni kitendo kilichofanywa na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Maswahaba sallallahu alayhi wasallam
Lakini hapo hapo anakuja anasema wanaofanya kitendo hiki ni watu wasiojielewa na ni wajinga katika hali za namna hiyo.
wajinga.
Na hii ndiyo sababu inapelekea mawahabi wengi sana kuwa hawana adabu. Huku ni kuwakosea adabu sahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam,
We huwezi ukasema ya kwamba katika kitendo ambacho walichokifanya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, ambao sahaba wamekuwa karibu sana na Bwana Mtume Muhammad, wanafanya matendo ambayo yanamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu leo wewe unasema ni kitendo cha watu wajinga na wasiojielewa.
sallallahu alayhi wasallam, sallallahu alayhi wasallam. Jielewa masahaba sallallahu alayhi wasallam.
Huku ni kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama hivi ndivyo ilivyo, na ndio maana tunapata taratibu hizi katika genge la mawahabi ni watu wasio na adabu, kwa sababu kukosa adabu hakuanzi kwa hivi vidogo vidogo vya huku, la, bali kunaanza kutoka kwa wale wakubwa wao.
Adabu.
Kama mtu anasemea hivi maneno, anasema maneno ya namna hii kuwasemea sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wewe unafikiri kuna nini tena sasa kwa wale ambao walio wadogo wao?
Sallallahu alayhi wasallam. Hakuna namna.
Hatari ni kubwa sana. Kwa hiyo katika uwahabi mtandaoni tunapata kufahamu ya kwamba mawahabi ni watu ambao wakosa adabu, na sio kosa adabu tu, anaweza kumkosea adabu mtu akamkosea adabu mtu mkubwa anayemshinda umri.
Adabu.
Yani ana uwezo wa kumkosea adabu mpaka mtume mwenyewe.
Sallallahu alayhi wasallam,
Yani, mawahabi wana uwezo wa kuwakosea adabu sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kama tulivyoona kwa mtu yoyote ambaye anayejua heshima ya masahaba, ambaye anajua hadhi ya masahaba wa Bwana Mtume, ambaye anajua ihtirami ya masahaba wa Bwana Mtume, angekuwa na ukakasi sana kutamka maneno ya hali ya namna hii.
sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Ya namna hii. Na sababu hii kuleta kuja kutazama hii kauli ni namna ambavyo tunapata kusikia mara kadhaa kwamba wapo watu wanahusishwa kuwatukana maswahaba moja kwa moja katika baadhi ya tuseme ya itikadi, mfano mashia na mfano hao.
Sahi. Yeah. Mfano Mashia.
Lakini sasa najaribu kutazama kauli hii ni kama haina tofauti sana yale ambayo yakizungumzwa na mashia Kwa sababu kusema tu ni kama matendo yanafanyika na watu wapumbavu au watu wajinga wajinga, manake na matendo hayo wameyafanya maswahaba.
Aiwa. Sah.
Sasa hii inakuwaje hapa?
Hii ni hatari sana, na ndio maana tunasema huu mwenendo wa hawa mawahabi ni mwenendo wa kipekee kabisa. Yani katika dini tukufu ya Kiislamu haupo na haukubaliki. Lakini wao ndo wanaona wapo katika manhaji sawa sawa.
Sahihi.
Hasa Fauzani na Uthaimini wana vitu vingi sana vya mauzauza. Mauzauza ni mengi sana. Lakini sisi bila shaka hatushangai sana kwa sababu huu ni mpango mkakati, na bila shaka katika kipindi chetu hiki cha Uwahabi mtandaoni tutakuja kuona Wahabi namna akieleza jinsi ambavyo wanavyotumiwa na majasusi kwa ajili ya kupromoti Uyahudi.
Mkakati.
Tutakuja kuona pia hapa katika kipindi chetu hiki cha Uwahabi mtandaoni.
Wahabi mtandaoni
Kwa hiyo sioni ajabu wao kuwashambulia sahaba alafu wakijifanya kwamba wao wana protect na kuwalinda sahaba wa Bwana Mtume, wakati sivyo.
kuwalinda sallallahu alayhi wasallam.
Hapo hapo unatoka kusema ya kwamba ni matendo aliyofanya masahaba wa Bwana Mtume.
Matendo masahaba
Nikihisi atatengeneza heshima kutokana na matendo hayo, alafu dakika hiyo hiyo anasema ni matendo anayofanya watu wajinga na wasiojielewa. Yani fi'lul awami wal juhal, ni matendo yanayofanywa na watu wajinga tena na wasiojielewa katika hali.
jielewa
Maana yake anataka kutuambia kwamba sahaba wa Bwana Mtume Muhammad ni watu wajinga na wasiojielewa katika hali za namna hii.
sallallahu alayhi wasallam
Hii ni hatari. Na hata ukija katika masala ya tauhidi tatu utakuta Abdul Wahhabi alisema maneno na yeye yanayoonyesha masahaba hawajui kitu.
ni hatari sana. Ya mfano hawajui chochote.
Fa inna hadhihi almas'ala la ya'rifuha aktharu sahaba, akasema masala haya ya taksimi tauhidi hawayatambui masala haya sahaba wengi wa Bwana Mtume Muhammad.
Wengi sallallahu alayhi wasallam.
Maana yake masahaba wengi walikuwa ni wajinga, kwa sababu ilmu ni kinyume cha ujinga, na ukisikia ujinga ni kinyume cha ilmu katika hali za namna hiyo.
Ujinga, ilmu.
Kwa hiyo ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan katika kipindi hiki cha Uwahabi mtandaoni tunapata kufahamu wazi kabisa wakosa adabu duniani ni mawahabi.
Naam.
Hajui mtu mkubwa anatakiwa heshima yake iweje. Hajui mtu mwenye hadhi, mwenye daraja inatakiwa heshima yake iweje.
Iweje?
Yeye ana uwezo wa kusema chochote, ana uwezo wa kufanya chochote kwa kigezo kwamba wapo katika manhaji iliyo sawa sawa, kwamba hatufati ya mtu bali sisi tunafata Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad.
Na sunna sallallahu alayhi wasallam, basi
Wakati si kweli, hawafati Qur'ani wala sunna, bali wanafata hawa za nafsi yao.
wala sunna.
Mawahabi ndio watu wanaofata matamanio ya nafsi zao kwa asilimia nyingi zaidi kuliko wengine wowote katika hali za namna hiyo. Naam.
Basi mimi nikwambie tu kwamba kipindi hichi cha Uwahabi Mtandaoni tutakwenda kuangazia kila panapoonekana pana ukakasi, tutapagusa ili kila mmoja apate kubaini kwamba katika sehemu ambayo iliyoongoza katika kukosa adabu kwa maswahaba wa Bwana Mtume, basi lakini pia kukosa adabu kwa watu ni mawahabi. Kwa hivyo wewe pia mimi nikwambie tu na nikualike kwamba hili jambo la masala haya ya Wahabi Mtandaoni tutaangazia mambo makubwa. Tazama namna fatwa ilivyotolewa, limeulizwa swala, fatwa inayotolewa kirahisi tu bila kuwa na hofu wala adabu wala woga wa aina yoyote, hali ambayo inatishia amani. Hivyo ndugu yangu, kuwa makini sana na genge hili la kiwahabi, kwa kuwa ni hatari katika jamii, ni hatari katika imani, ni hatari katika dini tukufu ya Kiislamu. Zinduka, amka ili upate ya makubwa yanayotokana na kipindi hichi cha Uwahabi Mtandaoni. Assalamu alaikum warahmatullahi.